Hello good people, it's a beautiful day that nimejipata katika attire ingine safi, si unaona attire safi. Hii attire inafanana na vitu mbili zenye zinaweza kuwa zinakaribiana, yani si exact. Ya kwanza KUPPET. KUPPET power. Hiyo sasa. Kwa mbali kuna rangi za KUPPET. Sasa sijui kama walimu watasemaje 27th ni mnaingia kazi. 27th nyinyi mtaingia kazi ama KUPPET, because I've seen some branches nchini tu zikisema on 27th kuna irreducible minimums. SHA is not working for teachers, at least according to zile promises zenye zilikuwa zimewekwa, hiyo haifanyi. Wamesema hivyo wenyewe. Two, autonomy junior school wamesema lazima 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 wajisimamie, so autonomy. Three, confirmation of 44,000 interns wawekwe PNP. So kuna sababu hizo tatu, I think ni hizo tatu za kimsingi. No, kuna ya nne ya mambo ya kupandishwa zile ranks na pia kuangaliwa kakitu. Unajua maisha ikiwa ngumu bwana, walimu ndio watu pekee huwa waangaliwi. So kuna around four demands zenye zimewekwa. However, bado tu iko tu kwa branches kwamba this branch is talking of this, this branch is talking about this. Kuna zile branches zingine wamesema watakuwa na pressers on Friday, wengine on Sunday 26th. Ndio sasa kupeana mwelekeo. That is one. Hii rangi inafanana na huko, sijasema ni ya huko jamani, wenyewe wako huko ni watu wamepigiwa kura na walimu wakapitishwa. Kwa hiyo hii si ya huko, mimi nimetaja tu kwa sababu kidogo kwa mbali ama kwa ukaribu zinafanana na hizo, lakini kwa mbali sasa, kwa mbali kidogo inafanana na chama tawala nchini UDA. Na one thing about the UDA, siku ya kesho 23rd April 2026 watakuwa wako na grassroots elections, na kuna watu around 460,000 people ambao wako katika msururu wa kutaka kuchaguliwa katika nyanja moja ama nyingine. Kuna posts nyingi tu, kuna ya from each polling station actually, kutoka kwa kila polling station ama tuite polling center ya kitu kama hiyo. Kuna post kama zile za youth representative, representative wa small, medium and small enterprises hizo. Kuna wa religious, kuna wa professionals, ya kuna hizo post ni some tu. Of course I think PWDs, hiyo siko sure, but najua kuna hizo vitengo tofauti tofauti kutoka kwa kila kituo. So kuna hao watu ambao watakuwa wanaweza kujitoa pale ili wakaweze kuchaguliwa. Wengine tayari wako through, wameenda unopposed kwa sababu mtu aliapply akiwa peke yake, but kuna wale ambao watakuwa wanaingia pale wapigiwe kura siku ya kesho. Initially ilikuwa ni kwamba members wa UDA ndio watakuwa wamepiga, lakini kuna mahali nimesikia bora mtu ako na ID ataenda akapiga. Kuna mahali nimesikia hiyo ni tetesi, but mimi nilikuwa najua hao ni members wa UDA ndio wanafaa kuparticipate kupiga kura pale kuchagua viongozi ambao wanawataka. It's a good thing ambayo itakuwa inafanyika pale siku ya kesho, and I'm really interested to know kile chenye kitatokea. Of course huko kwengine kuna wale kama pengine ward moja, kwa mfano mtu alitaka UMCA kwa mfano, nadhania pia itakuwa ni time, but no, these are grassroots elections, so nafikiria huko mbele mbele hizo post tu zote zitakuwa hapo. Probably by tomorrow tutakuwa tunajua what has transpired na tujue vile jamaa zetu watakuwa wanasonga, alafu mambo iwe safi. Kwa hiyo hii rangi iko symbolic, inafanya kazi kadhaa, lakini cha msingi zaidi pia inanikumbusha, kila nikivaa hii nakumbuka jamaa fulani alienda kwa introduction.
Akapiana mahari, akasema anaanza na mahari ya 2,000. Alipigwa kipigo chengine ambacho hatawahi sahau. Unaenda vipi kwa wakwe wako na shilingi 2,000? Hiyo si ni madharau jamani? Hiyo si madharau hiyo? 2000, 2000. Lakini kwa respect pia unajua the fact that mtu ameenda akajulikana officially amejukumika, shida ni 2,000. Lakini pia nani ambaye alipeana nini zinaitwaje hizo ceilings za juu juu kwamba hiyo 2,000 si pesa? I don't think that's fair enough. Ndio alikuwa anaulizwa sasa, hata hii chakula yenye tumetengeneza hapa, it's more than that. Are you serious? Alipigwa makonde, akapigwa makonde. So hii pia inanikumbusha hiyo maneno, kwa sababu pia mimi nilitumia hii kuenda kule na mambo ikawa mwecheche, au sio?